Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena leo Mungu ameifanya na tunamwazimisha Mungu kwa ajili ya siku hii. Tukukaribishe hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, Upanga, Dayosisi ya Dar es Salaam. Tunakuletea kila siku asubuhi sala ya asubuhi, alafu tuna tafakari kidogo neno la Mungu kabla hatujaingia kwenye sala. Basi na wiki hii yote tuna kwenda kwenye wazo la kumtegemea Mungu. Wazo la kumtegemea Mungu ni kipindi hiki cha Pentekoste, na wiki hii ni wiki ya 4 ya Pentekoste, utatu tatu, na wazo hili la kumtegemea Mungu tutakwenda nalo katika wiki hii yote. Na mstari ambao utaenda kutuongoza kwa siku ya leo unatoka katika ile Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari ule wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanasema, maana tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Paulo mtume anawaandikia watu wa Korintho, anawaambia kwamba tutaenenda au tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Imani ni nini? Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza anasema ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mstari ule wa 6 wa Waebrania ile sura ya 11 anasema yule anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo, lakini huwapa thawabu wale wamtafutao, wale wamtafutao. Unapomtafuta Mungu, kwanza unapaswa kuamini kwamba Mungu ninayemtafuta yupo, lakini unapaswa kuamini pia kwamba Mungu ninapomtafuta atanijibu. Kazi yetu sisi ni kuomba, lakini Mungu yeye ni kujibu. Atajibu lini sio swala la kwetu. Atajibu namna gani sio swala la kwetu. Na Mungu ana majibu ya aina nyingi, lakini kwa kawaida Mungu ana majibu matatu. Anaweza kusema chukua hicho unachokitaka, unachokiombea kwa muda mrefu, au anaweza kusema hapana, kwamba hicho hakiwezekani. Anaweza kusema subiri. Hicho pia utapaswa ukae katika kipindi cha matazamio. Mungu anaposema hapana, manake kuna kitu ambacho pengine angekupa kisingekufikisha katika hatua ile unayotaka kufika, au yeye ambaye anaona kwamba utapaswa kufika. Kwa nini? Mungu kwenye ile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 46 ukiangalia ule mstari wa 10 anasema anauangalia mwisho wetu tangu mwanzo. Yani kabla ya kukuumba, Yeremia anasema alikujua na yeye akakufanya kuwa nabii wa mataifa. Alikuwa anazungumza na Yeremia. Kwa hiyo anajua tangu kuzaliwa kwako wewe utakuwa ni nani. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaviomba Mungu hawezi kuvifanya kwa sababu anajua kabisa kwamba akikifanya hiki pengine hautakuwa hivyo ulivyo au utapotea kabisa. Kwa hiyo Mungu anayajua yale yote ambayo yanatustahili. Lakini pia Mungu anaweza kukuweka kwenye kipindi cha matazamio akakwambia kwamba subiri. Unaposubiri nini kinatokea kwenye maisha yako? Moja ni kwamba anakuimarisha katika imani. Pengine anatamani kukupeleka kwenye daraja kubwa sana ambalo watu wengine ukifika tu watashangaa, watasema ndio huyu tuliyemuona kule, ndio huyu kwenye biashara hii, watashangaa. Lakini pili, anapokuweka katika matazamio, Mungu anataka kukuimarisha kwenye imani, anataka kuimarisha kwenye uvumilivu. Kwa maana kwamba kule unakokwenda pengine kutakuwa na mambo makubwa ambayo pengine inahitaji nguvu kubwa ya imani, kama Daudi, mfalme Daudi, kabla Mungu hajamtia mafuta alimuandaa kuwa mchungaji. Alikuwa kule machungoni, na Mungu kwenye ile kitabu cha kwanza cha ufalme cha Samueli, ukisoma ile sura ya 16, Mungu anamtuma nabii Samueli kwenda nyumbani kwa Yese, na anapofika pale nyumbani kwa Yese, maandiko anasema akawakuta ndugu zake Daudi na mzee wake Daudi Yese. Alafu akawaita wale watoto, akaanza kuwatia mafuta mmoja mmoja. Maandiko anasema mwishowe Mungu akasema huyu umempitisha, nimemkataa. Alafu Samueli akiwa pale, Mungu akamfunulia kwamba watoto wa Yese hawajaisha. Alafu akamuuliza Yese, wamesalia watoto wengine au kuna Yese akasema hapana, yuko mwingine Daudi, lakini ni mtoto ambaye yuko machungoni, yuko hivi yuko vile. Samueli akasema aitwe, aitwe. Kwa hiyo akaitwa Daudi, akafika pale. Alipofika tu uwepo wa Mungu ukatokea mahali pale. Samueli akasema na Daudi. Alafu Roho wa Bwana alipomtia mafuta, maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 13 14, Roho wa Bwana akawa na Daudi tangu saa ile ile.
Alafu akamwingia Daudi Roho wa Mungu. Alipomwingia Daudi Roho wa Mungu, Biblia inasema Samueli akaenda zake Rama. Samueli wakati ameshakwisha ondoka, alafu Mungu akapeleka roho mbaya kwa aliyekuwa mfalme wa Israeli kwa wakati ule anaitwa Sauli. Roho mbaya ilipomwingia Sauli, maandiko yanasema Sauli akatafuta mtu wa kumletea roho ya furaha. Alafu wakati ule kumbe Mungu ameshamwandaa Daudi. Daudi anajua kupiga kinubi, Daudi anajua kupigana vita, Daudi ananena kwa busara, Daudi anamcha Mungu, lakini pia Daudi ni hodari, kijana hodari. Kwa hiyo anapowauliza watumishi wake, ukisoma ile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 anza na ule mstari wa 15, maandiko anasema akatokea mtumishi wake mmoja akamwambia, nimemuona mwana wa Yese. Huyu mwana wa Yese ni shujaa, huyu mwana wa Yese ananena kwa busara, huyu mwana wa Yese anamcha Mungu, lakini huyu mwana wa Yese anajua kupiga kinubi. Kile kile ambacho Sauli anakihitaji. Hebu angalia neno hili kwamba katika kipindi kile cha kusubiri Mungu alikuwa anamtengeneza Daudi. Alafu Mungu pia anatengeneza mazingira. Daudi anatoka kwa Samueli, nani kwa Sauli, anarudi nyumbani kwake kila wakati. Na Daudi pamoja na kwamba alitiwa mafuta na Roho wa Bwana alikuwa pamoja na yeye, akupambana kuingia malangoni kwa mfalme kinyume na taratibu. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu alimuinua Goliati. Goliati akaanza kupigana vita na wana wa Israeli. Maandiko anasema baba yake Daudi akamtuma Daudi aende uwanja wa vita. Biblia inaendelea kusema kwamba kule uwanja wa vita Daudi akakutana na kaka yake. Mtu wa kwanza kabisa akakutana naye alikuwa ni Eliabu, ambaye wakati Mungu anayatuma Samueli kwenda kumtia mafuta, Eliabu alikuwa pale na Mungu akamkataa. Eliabu akaanza kumzuia Daudi asiingie uwanja wa vita. Nini unajua kitu ambacho Daudi alifanya? Watu wengi huwa tunashindwa. Daudi hakutaka kubishana na Goliati. Daudi alikuwa akubishana na nani? Na Eliabu. Daudi alikuwa mpole. Akamwambia ndugu yake maneno unayoniambia hayafai, kwa sababu maneno aliyomwambia, alimwambia kwamba wewe una kiburi, wewe unataka kuingia kuangalia vita, wewe ninakujua umeacha kondoo wa baba kule. Daudi akatumia hekima. Watu wengi hatupigi hatua kwa sababu hekima katika kuona mambo, hekima katika kujibu, hekima katika kutafakari mambo, lakini hekima katika kuchukulia mambo huwa wengi yanatushinda. Kama unataka kwenda mbali, kupiga hatua, hebu angalia namna unavyowajibu watu, namna unavyoishi na watu, namna pengine unavyochukua maamuzi yako. Pengine kuna jambo fulani linaweza likaja likakuumiza, likakukatisha tamaa, watu wakakusema vibaya. Sasa badala ya kutumia kanuni ile ile unaotumia wenzio, wewe tumia kanuni ya Mungu. Na Mungu anasema tuwajibu watu kwa hekima. Kwa hiyo tumia hekima ya Mungu. Sema hili jambo mbona umelinena hivi? Kwa hiyo kuna mtu mwingine ananena jambo hili akukatishe tamaa, alafu usipige hatua. Kwa hiyo Daudi akamwambia, hilo neno uliosema kakangu ni gumu, alafu akawageukia. Biblia inasema akawageukia watu wengine. Watu wengine walipolisikia lile neno, wakamchukua Daudi wakampeleka kwa Sauli. Daudi amefika kwa Sauli, Sauli akaanza tena naye kumnenea maneno ambayo ya kukatisha tamaa. Akasema kwanza wewe ni kijana mdogo, pili hujawahi kuingia kwenye uwanja wa vita, tatu huyu unaenda kushindana naye ni mkubwa na amepigana vita nyingi na ametushinda sisi. Alafu Daudi akasema yuko Mungu ambaye mimi amenipigania vita nyingine. Daudi akachukua uzoefu wake wa zamani akauleta kwa sasa. Mungu alikuwa amemwandaa katika kipindi kile cha kusubiri. Akamchukua akamletea Sauli, akamwambia unajua mimi niko hapa sio mwenyewe, mimi niko na Mungu. Mungu alishanipigania vita nyingine, kwa hiyo ninajua kwamba ninachoenda kukifanya ni nini. Sauli akamuongezea kitu kingine, akamwambia huyo mtu unatakiwa uende na silaha hizi. Daudi akazijaribisha zile silaha, akasema mimi sikuwahi kuzijaribu hizi silaha, nitakwenda mimi mwenyewe kwa jina la Bwana. Anapofika uwanja wa vita, Goliati anaanza kumpa matisho Daudi. Maandiko yanasema Daudi akatumia busara. Wakati Goliati anamtukana kwa jina la miungu yake, Daudi anamjibu kwa busara kwa jina la Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Daudi alikuwa anajua kule anakokwenda. Alipofika wakati wa Goliati kushindwa, unajua Goliati alikuwa na silaha. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, adui anaweza kuwa na silaha, lakini jina la Mungu linaenda kumwangusha leo. Jina la Mungu linaenda kukuinua leo. Jina la Mungu linaenda kukuponya leo. Jina la Mungu linaenda kukuokoa. Goliati anapojua kwamba amemshinda Daudi, Daudi akachukua kombeo, akachukua na kajiwe kadogo. Hebu angalia, yeye alikuwa ni mtu mkubwa, yeye alikuwa ni giant, lakini Daudi akatumia kajiwe kadogo sana. Unajua Mungu anapotaka kukuinua anakutoa kwenye mambo ambayo hayana utukufu, kwenye mambo madogo madogo, kwenye mambo ya kudharaulika, alafu ili apate kukuinua. Ana alikuwa anaimba wimbo wake kwenye ile Samueli wa kwanza ile sura ya 2, anasema uwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha kwenye baraza la wakuu.
Kwa nini? Ni kwamba aliangalia njia alizopitia, aliangalia dharau alizopitia, aliangalia maneno aliyokuwa anaambiwa na mke mwenzake Penina, alafu Mungu akamfungua tumbo Ana, Ana akampata mtoto Samueli. Mtoto Samueli akaja kumtumikia Mungu, mtoto Samueli akaja kuwa mkubwa, akaja kuwa nabii. Kwa hiyo Ana alianza kuprophesize, alianza kutabiri mambo ambayo mtoto wake atakuja kufanya. Unajua wengi leo tunakaa na watoto wetu, hatuambii maneno ya kuwapa hatua, hatuambii maneno ya kuwapa faraja, hatuambii maneno kule wanakokwenda. Hebu anza leo kumtamkia mtoto wako maneno ya baraka, maneno ya kumuumba, maneno ya kumtengeneza ili aweze kukaa kwenye jamii ya watu akaonekana mtu bora sana. Daudi kwenye ule uwanja wa vita, maandiko yanasema akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa majina ya miungu yako, kwa maneno yako ya kashfa, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Aliposema maneno yale, Goliati alipomkaribia, Daudi akarusha kale kajiwe, kajiwe kakampata sawa sawa, na Goliati akaanguka chini akafa. Unajua, nataka nikuambie leo kwamba kuna wakati unaweza ukapita kwenye changamoto ambazo unapopambana nazo unatumia uzoefu wa watu wengine, sio uzoefu wa kwako, sio uzoefu wa Mungu. Daudi alitumia uzoefu wa kwake. Uzoefu wa kwake ni nini? Mungu aliyempigania kwenye uwanja wa vita kule alikuwa anapigana na dubu, anapigana na simba kule polini, ndio Mungu huyo huyo alimchukua akampeleka uwanja wa vita wakati anapigana na Goliati. Kwa hiyo Daudi anapomtazama Goliati anaangalia tofauti pia na uzoefu wa askari wa Israeli ambao walimuona Goliati ni mkubwa, waliona ni giant, ana CV nzuri, anaweza kuwashinda, lakini Daudi akasema hapa huyu mtu mkubwa, huyu ni giant, huyu pengine watu wenzangu wameona kwamba hao waliokuwa trained, waliokuwa wamejifunza katika vita, wameona kwamba hapa hapana ushindi, lakini mimi ninauona ushindi katika jina la Yesu, ninauona ushindi kwa Bwana. Akamwangalia Goliati akapata mahali pa kupiga, kwamba kuna jambo fulani unaliona gumu sana, lakini Mungu anajua katika neema ambayo amekuachilia, kwenye mafuta ambayo amekuachilia, kuna mahali utapata kupiga. Daudi akapata mahali pa kupiga, Goliati akaanguka chini. Nachotaka kukuambia ni kwamba Daudi ilimchukua muda tangu alipomshinda Goliati mpaka kuingia kwenye ufalme wa Israeli. Kwa nini? Mungu alikuwa bado anamwandaa. Wakati wa Mungu ulipofika, wana wa Israeli wakamtia mafuta Daudi, mafuta ya kifalme. Wakati wameshapigana vita nyingi, na alipokuwa mfalme tu, maandiko yanasema, ukisoma ile Samueli wa kwanza ile sura ya 9, maandiko yanasema Daudi, Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amekuwa mfalme, wakaanzisha vita na Daudi. Alafu Daudi kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu, Biblia inasema akamuuliza Mungu. Hebu angalia, kuna watu wanaingia ofisini, ameanza tu siku ya kwanza kufanya kazi, alafu mshirikishi Mungu. Huko nyuma alimuomba Mungu, bwana Mungu nisaidie niingie ofisini. Alipoingia ofisini, badala ya kuanza kumshirikisha Mungu, bwana naona pana vita pana nini, anaanza kupambana na watu wanaokuta pale. Amemsahau Mungu aliyemuinua akampeleka mahali penye mapambano. Kwa wakati fulani unakuta unajirudisha nyuma, unaweza kujifunga mwenyewe, unaweza wakati mwingine kuharibu utukufu wa Mungu. Kwa nini? Unataka kuwatoa pengine hata na watu wa Mungu ambao umewakuta mahali. Daudi hakutaka kumtoa Sauli. Alijua kabisa Sauli ametiwa mafuta na Mungu. Kwa hiyo aliposimama yeye Daudi, unajua alichokiangalia, aliangalia neema ambayo Mungu amemwitia. Alafu akaacha mpaka Sauli wakati wake ufike aanguke mwenyewe. Alafu Daudi akasimama. Hata kipindi ambacho Daudi analetewa taarifa kwamba Sauli amekufa, yule bwana aliyemletea taarifa, Daudi akasema hapana, wewe umemuua Masihi wa Bwana. Daudi hakushindana na Sauli. Daudi alitaka Sauli ambaye alipakwa mafuta na Mungu aondoke mwenyewe. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, Mungu atakupa kipindi hiki cha matazamio, atakupa kipindi cha kuweza kujiinua. Lakini jibu la tatu ambalo ni la mwisho, Mungu anakuambia chukua. Mungu anakubariki. Mungu anaachilia neema, Mungu anaachilia furaha, Mungu anaachilia matumaini. Sasa je, ukipata matumaini ya Mungu, ukipata furaha ya Mungu, ukipata neema ya Mungu, nini unafanya kwenye maisha yako? Wengi wanashindwa kumtukuza Mungu. Ulitamani cheo, Mungu amekupa cheo. Ulitaka mume, Mungu amekupa mume. Ulitaka mke, amekupa mke. Unataka watoto, watoto umepokea. Nini unafanya baada ya mambo haya? Wengi akishakuja akakaa mahali, akishakuja akainuliwa, akapata utajiri, akapata cheo, akapata chochote anachotaka, magari, sio mashamba, sio na nini, Mungu ameshafanya kwako. Je, unafanya nini? Mungu atubariki pasipokuwa kuna jambo analihitaji kwenye maisha yetu. Mungu anapokuinua kuna jambo anatamani ulifanye. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Inawezekana wewe ni mtoto katikati ya watoto 9, alafu umeinuliwa peke yako. Je, hao ndugu zako unawajali? Unawasaidia? Unawainua? Unawashika mkono pale kwenye jamii yako, hapo kanisani kwako? Kuna watu wengine wameinuliwa leo ndio imekuwa shida kwenye familia zao, imekuwa shida kwenye taifa, shida pale ofisini. Anataka kufukuza watu wote. Unajua utafukuza, mwisho utajifukuza na wewe mwenyewe. Hebu waombee hao watu ambao wako chini yako, wasaidie, washike mkono, wainue, watie moyo. Wengine wamekata tamaa.
Je, ulipokuja wewe uliwaongezea kukata tamaa au uliwainua au uliwasaidia? Mungu atubariki siku ya leo. Mungu aweke kitu kipya ndani yako. Kama unamtegemea Mungu, maana yake utasubiri wakati wa Mungu akujibu ataki, na akikwambia ataki ana kusudi la kwake. Kuna mtu mmoja alikuwa anatamani Mungu ampeleke mahali. Akasema, Bwana nataka kwenda mahali fulani. Na amekuwa akiomba mara nyingi katika hali hiyo. Unajua ilifika wakati akalazimisha kufika pale alipokuwa anataka. Akalazimisha. Sasa siku anasafiri kwenda kukaa kwenye kile cheo, unajua gari ilipata ajali barabarani. Alafu alipopata ajali wakamrudisha kule alikokuwa anatoka nyumbani kwao, wakampeleka hospitali. Alafu baadaye kwa ile nafasi wanasema akateuliwa mtu mwingine. Yeye amefika wakati anasema, bwana ile nafasi ilikuwa ya kwangu, tayari kuna mtu pale. Akarudi nyumbani akakaa kama mwezi miezi miwili hivi. Alafu baadaye unajua nini kilitokea? Yule jamaa aliteuliwa pale, ile ofisi baadaye wakaivunja. Yule jamaa akasema namshukuru sana Mungu. Kwa nini? Ningekuwa pale ndo ningeuvunjwa na mimi na ile ofisi yenyewe ningepoteza. Alafu baadaye ya muda Mungu akamuinua kwa nafasi nyingine kubwa zaidi. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, usipambane, usitafute nafasi, utafute mahali ambako pengine Mungu hakukusudia ufike hapo. Muulize Mungu kwenye kila nafasi ambayo Mungu amekuitia. Lakini pia wasaidie wengine, sababu unapewa nafasi sio kwa maana ya kwenda kuharibu watu wengine. Maandiko yanasema kwenye ile Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili pale, nawe uwe baraka. Mungu alipombariki Ibrahim anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitaubariki uzao wako. Lakini akaendelea mwishoni anasema nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Nataka nikuachie ujumbe huu, ufanyike baraka pale ulipo ofisini kwako katika jina la Yesu. Ufanyike baraka kwa watu ambao wako chini yako katika jina la Yesu. Ufanyike baraka kwenye familia, baraka kwenye taifa, baraka kwenye huduma yako. Unajua nafasi yako ni kubwa ndio, lakini ukubwa wako sio ukubwa kwa Mungu aliyekuinua akakupeleka pale. Waangalie watu ambao wako chini yako, waonee huruma. Unajua wakati mwingine tunawafukuza watu maofisini, tunawafukuza watu kwenye huduma. Ukijua yule jamaa amehangaika namna gani mpaka amefika hapo ulipomkuta, utamuonea huruma. Unajua kuna watu leo tunawakutana nao maofisini, leo tunakutana nao kwenye kazi, leo tunakutana nao kwenye huduma, leo tunakutana nao mahali. Ukijua hata nyumbani kwao walikotoka, ukajua jinsi familia ilivyohangaika kwa ajili yake, ujue kwamba kuna watu wengine walitenda na dhambi na pombe wakapika, sio wakafanya nini ili tu kijana wao ainuke afike mahali. Lakini ukijua mke wake, ukijua na watoto wake, ukijua pengine na yeye mwenyewe anajitahidi kiasi gani, utamuonea huruma badala ya kumuonea. Utamuonea huruma badala ya kumnyanyasa. Utamuonea huruma badala ya kumfukuza. Sababu unapomfukuza yeye, unajua unaharibu familia kubwa sana, unaharibu pengine taifa. Hebu wakati mwingine muite mtu, msikilize, ana shida, mwambie bwana jinyoshe. Lakini wakati ukiona umeshindwa kabisa, kuna hatua nyingi za kushughulika na mtu. Kwa hiyo nataka nikuachie ujumbe huu wa neema. Kama unamtegemea Mungu, hakuna jambo lolote ambalo litakuwa gumu kwako. Hakuna mabaya atakayokupata, sababu Mungu anasema kwenye Isaya sura ya 26 mstari wa 3 kwamba atamlinda yeye ambaye anamtegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anamtegemea. Kwa hiyo unachokiona mbele yako ndicho hicho ambacho Mungu anaenda kufanya, kama unakiona kwa imani. Sababu tunasema tunatembea kwa imani, sio kwa kuona. Kule unakokuona, anza sasa kukutabiria kwamba kuna mahali ninakwenda katika jina la Yesu, watoto wangu wanakwenda katika jina la Yesu. Kama ni kupona, nasema nimepona sasa katika jina la Yesu, nimeinuliwa kama kuinuliwa katika jina la Yesu. Mungu akulinde siku ya leo, Mungu akubariki, Mungu akuongoze katika njia iliyo njema, alinde familia yako, alinde watoto wako, akabariki pale ofisini kwako, ukaione neema kupitia ujumbe huu. Mungu akafungue malango, akafungue biashara yako, akafungue chochote ambacho unatamani Mungu afanye katika maisha yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya ujumbe huu wa kukutegemea wewe. Tukitazama watumishi wako waliokutegemea wewe kama Daudi, Mungu wa mbinguni ulimpa manono ya nchi, aliweza kusimama na kufurahi hata pale alipokuwa anapita kwenye vita. Kuna wakati akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitayaogopa mabaya. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Mungu amekuwa akifuatilia mafundisho, akifuatilia sala, akifuatilia ibada hizi. Mungu ukamlinde, ukamtunze, Mungu ukambariki, ukamuongoze, ukampe neema ya mbinguni akaweze kunawiri kama Yakobo ambaye baba yake Isaka alisema naye katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 27. E Mungu mtakatifu, nenda kamwinue mtumishi wako, nenda kampe baraka za mwilini na rohoni, nenda kamsaidie, anapita kwenye vita pale ofisini. Mungu mkumbuke leo, achilia nguvu ya uponyaji, achilia nguvu ambayo Mungu itamtoa katika changamoto anazopitia yeye na nyumba yake, yeye na watoto wake. Achilia baraka, achilia neema. Endelea Mungu kumlinda, kumtunza, endelea kumfanikisha katika mipango yake. Neema ya mbinguni ishuke hapo alipo, akaone baraka asubuhi ya leo, mchana na hata jioni. Roho Mtakatifu uwe pamoja naye, e Bwana. Yule mgonjwa ukamwinue katika jina la Yesu, umponye, umfungue kwa damu ya Yesu. Magonjwa achie mwili wake, vita iachie mwili wake, Neema ya mbinguni ishuke pale hospitali, pale nyumbani, akapokea uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa achia mwili wa mtumishi huyu kwa damu ya Yesu Kristo, awe mzima, awe huru. Tunakemea hiyo roho iliyoshika maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nguvu za giza achia mtumishi wa Mungu, nguvu za giza achia mtumishi wa Mungu. Neema ya mbinguni muinue, neema ya mbinguni mtunze, baraka za Mungu zitembee pamoja naye. Siku ya leo ikawe ni njema kwa wale wanaosafiri. Baba Mungu, walinde katika vyombo vya moto wanavyotumia, walinde pale ambapo Mungu wa mbinguni wanaona kuna mkwamo katika safari, waokoe na ajali. Na Mungu tunawaombea pia wale wote walioko magerezani. Mungu wakumbuke watumishi wako, wakaone furaha, wakaone neema, wakaone baraka, na Mungu wasaidie kwenye mapito yao. Tunaomba hata kwa ajili ya yatima na wajane, tunaomba kwa wazee, tunaomba kila mmoja Mungu akaione furaha yako kupitia maneno haya. Neema hiyo Mungu iendelee kutufunika, ifunike taifa letu, iwalinde viongozi wetu wa taifa hili. Mungu wasaidie hekima yako na wakaitetee nchi hii Bwana, na tukaione neema, tukaone baraka. Tunakataa vita, tunakataa mipango mibaya ya adui, tunakataa nguvu zote ambazo Mungu zinaturudisha nyuma kwa namna yoyote ile. Wasaidie watumishi mahali pale walipo. Mungu, upendo, amani na neema yako ikatawale daima. Uwe pamoja nasi Mungu sasa na wakati wote, ukatusaidie katika haya tuliyoyaomba na yale mengine ambayo Mungu wewe unajua, ukafanye na kuzidi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.